Watanzania tunakabiliwa na changamoto nyingi sana kama taifa, lakini nadhani moja ya changamoto ambayo inahitaji attention ya haraka kuliko tunavyowaza ni maisha ya anasa ya viongozi wa umma. Ofisi za umma Tanzania zimegeuka kuwa majukwaa ya kufanyiana tambo za utajiri. Now, hii ni hatari sana kwa sababu anayeumizwa na hizi tambo za utajiri na haya maisha ya anasa ni Mtanzania wa kawaida ambaye analazimika kusacrifice maisha yake ili viongozi wake waishi maisha ya anasa. China hawakuwa wajinga, waliweka sheria ya kukataza viongozi kuishi maisha ya anasa. Biashara ya kutembea na misafara ya magari mengi, sijui magari ya gharama, kuvaa vitu vya gharama, China ni marufuku. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wa umma wanapaswa kureflect maisha ya watu wanaowaongoza. Haiwezekani kiongozi wa umma akaishi akaonyesha kwamba anaishi kama malaika huku anaowaongoza wanaishi kama mashetani. Haiwezekani. Lakini Tanzania hili jambo ni kawaida kabisa, na ni bahati mbaya sana kwamba hata sisi wananchi tunashiriki kulirudufisha, tunalikawaidisha, tunalinormalize na kulifanya na tumeifanya maisha ya anasa yaonekane kama vile ni haki ya viongozi wa umma. Kwa mfano, leo nimeona picha ya waziri wa afya Mchengerwa ambaye ni mkwe wa rais akipeleka bajeti ya Wizara ya Afya bungeni. Mkononi amebeba mkoba wa Louis Vuitton unaouzwa sio chini ya milioni 15. Na nikukumbushe tu, huyu ni kiongozi wa Wizara ya Afya katika moja ya mataifa maskini zaidi duniani, ambao jana tu mama mjamzito ameambiwa na kiongozi wa umma kwamba kama hauwezi kununua glove ya kujifungulia, rudi nyumbani ukapasuliwe na mme wako. Hili ndio taifa ambalo kiongozi wake anaenda anawasilisha bajeti bungeni na mkoba wa Louis Vuitton wa milioni 15 plus. Now, sitaki kumsema Mchengerwa peke yake. Hii ni tabia ya kawaida. Mwaka jana tulimuona waziri wa fedha akipeleka bajeti bungeni na msafara wa V8, gari za milioni 600 600 kwenye taifa ambalo zaidi ya nusu ya watu wake wako chini ya mstari wa kimataifa wa umaskini. Tujaribu kulitafakari hili jambo. Mwaka jana TAMISEMI wametumia bilioni 15.8 kununulia viongozi wachache kabisa magari ya kutembelea. Bilioni 15.8. Viongozi 70 sijui 60, bilioni 15.8. Taifa maskini duniani ambalo mpaka neti za mbu bado linategemea Bill Gates aje alipe msaada. Na hii ni tabia ambayo inakuwa modeled na kiongozi mkuu wa nchi peke yake, Rais Samia. Siku moja niliwahi kuzungumzia maisha ya anasa ya Rais Samia mwenyewe baada ya kuona saa aliyokuwa ameivaa mkononi. Rais amevaa saa ya inayouzwa zaidi ya milioni 120 za Kitanzania, amevaa mkononi. Wakati huo pale Mwenge, Dar es Salaam, sio Matombo au Madongo kuinama, Mwenge Dar es Salaam pale kuna shule ya msingi ambayo Clouds walituonyesha watoto wanakaa chini, hawana madawati, darasa limepasuka pasuka, yani ni hatari. Darasa moja kwa mujibu wa serikali linatengenezwa kwa gharama ya shilingi milioni 25. Rais anavaa saa ya milioni 120, madarasa matano mkononi. Rais wa nchi, nchi maskini, rais anavaa saa yenye gharama ya madarasa matano mkononi. Jaribu kutafakari hili jambo. Watendaji wake ndo hao sasa, kina Mchengerwa. Kila mmoja anataka kuflex utajiri, suti ya gharama branded, mikoba ya gharama branded, viatu vya gharama ya ajabu branded. Hapo hapo anatembelea gari ya mamilioni ya pesa, hana tabu kenda ofisini ya nini. Ni maisha ya anasa kuliko kawaida kwa taifa maskini kama Tanzania. Anayeumizwa na haya matumizi ni mwananchi wa kawaida.
Kwa sababu kama wanavyosemaga wachumi, waste not want not. Kila shilingi inayotumika kugharamia hizi anasa ni shilingi ambayo haitumiki kugharamia maendeleo ya umma. Huu ndio uhalisia, ndio uhalisia uliopo. Tunapaswa kulia na kusononeka kwa hili jambo ambalo linaendelea. Leo nimemsikia mbunge ambaye analipwa mamilioni ya pesa, malipo ya ajabu kuliko kawaida, milioni 500 analipwa kwa mwaka, bado analalamika kwamba wazazi wake wanatakiwa pia wawe included kwenye bima premium anaolipiwa na umma wa Tanzania on top of hizo milioni 500 anazolipwa. Anasema kwamba haitoshi, wazazi wake pia wawekwe kwenye hiyo bima. Think about this. Anayegharamia haya yote nani? Ni wewe, ni mimi, ni mtoto wako ambaye analazimika kukalia jiwe kwa sababu serikali haina pesa ya kusupply dawati. Ni mtoto wako ambaye analazimika kunya kwenye vichaka pale shuleni kwa sababu serikali haina pesa ya kumtengenezea tundu la choo. Think about this. Ni mtoto wako ambaye analazimika kusacrifice future yake kwa kukosa elimu kwa sababu serikali imeshindwa kuajiri walimu. Mshahara wa mwalimu sasa hivi kwa mfano, base ile kawaida kabisa, basic salary ya kawaida kabisa ni 700,000. Mwaka mzima mshahara wa mwalimu hauzidi milioni 8 na laki 4. Rais amevaa saa ya milioni 120. Hii saa pekee ilikuwa na uwezo wa kuajiri walimu 20. Pale Geita leo kuna shule ambayo mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 200. Shule ina wanafunzi 2600, lakini ina walimu 14 tu pale Geita leo. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya kugharamia haya mambo ndiyo inayotumika kugharamia maisha ya anasa ya viongozi. Na kama kiongozi mkuu anavaa saa ya milioni 120, ni dhahiri kwamba msaidizi wake waziri naye atataka kufanya jambo la aina hiyo hiyo. Tumeona mfano kwenye bajeti ya TAMISEMI mwaka jana, mkuu wa mkoa ananunuliwa gari ya milioni 640. Katibu tawala wa mkoa ambaye ni msaidizi wa mkuu wa mkoa naye anataka kutembelea, naye ananunuliwa gari ya milioni 640 kwa sababu ana hadhi hiyo. Mkuu wa wilaya naye anabidi anunuliwe gari ya milioni 300. Hawa hawawezi kukaa kwenye nyumba ya milioni 20, milioni 30. No, nyumba lazima iendane na thamani ya gari. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwenye budget inatengwa milioni 500 kukarabati nyumba ya mkuu wa wilaya, kukarabati nyumba ya mkuu wa mkoa. Kwa nini? Kwa sababu inabidi waishi maisha ya anasa yanayoendana na hadhi zao. Ajabu ni kwamba Mtanzania ambaye mtoto wake anakaa chini leo darasani anasimama anakuambia kwamba kwa hiyo ulitaka rais avae saa ya shilingi ngapi? Ulitaka rais avae saa ya shilingi 5,000? Ulitaka rais avae saa ya shilingi 2,000? Ulitaka waziri abebe mkoba wa shilingi 3,000? Ni nini haswa kinachokufanya uamini kwamba kwa sababu yeye ni kiongozi anapaswa kuishi maisha ya gharama kiasi hiki kwa fedha yako? Ni nini haswa kinachokuaminisha hili jambo? Ni nini haswa kinachokufanya uamini kwamba ni haki kwa kiongozi wa umma kutumia pesa nyingi kiasi hiki kununua gari ya kutembelea tu, wakati wewe mtoto wako amekosa darasa? Ni nini hasa? Milioni 640 inayotumika kumnunulia kiongozi mmoja tu gari ya kutembelea ni madarasa 26. Think about this. Madarasa 26 hayatajengwa. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya kujenga haya madarasa ndiyo inayotumika kugharamia anasa za hawa viongozi. Kwa sababu wewe na mimi tunashiriki kuhalalisha haya mambo. Tunashiriki kusema kwamba kwa hiyo ulitaka rais avae saa ya shilingi ngapi? Anapaswa kuishi maisha yanayoendana na uhalisia wa watu wanaoongoza. Haiwezekani, sio kawaida hata kidogo kwa kiongozi wa taifa maskini kama Tanzania kuishi maisha sawa na kiongozi wa taifa kama Marekani. Haiwezekani, hili sio jambo la kawaida.
Sio jambo la kawaida hata kidogo. Hata China, hao ambao wanatukopesha leo, hao ambao juzi tu wametusamee deni, tunaomba misaada kila kukicha, viongozi wao hawaishi maisha ya aina hiyo. Nimeeleza pale mwanzo, kuna sheria China inayokataza viongozi kuishi anasa za aina hii. Leo waziri kwa mfano kama Makonda, unamuona anatoka na flex na gari ya milioni 750. Just like that. Hakuna hata ile hofu kwamba aisee, mimi ni kiongozi wa umma katika taifa maskini kuliko kawaida. Hakuna hata hiyo hofu. Hii ni changamoto ambayo tunapaswa kukabiliana nayo. Na fikiria tu hivi, fikiria tu hivi. Fikiria kuna viongozi wangapi serikalini, kuanzia mawaziri wote, manaibu waziri wote, makatibu wa wizara wote, wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wa mikoa wote. Imagine tu hawa wote, kila mmoja anataka aendeshe gari ya milioni 640. Mwaka 2022 waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alisema wazi bungeni kwamba serikali inatumia trilioni 1 kila mwaka kugharamia magari ya viongozi. Kila mwaka. Haya ni magari tu, hatujazungumzia mengine yote. Now, kama kiongozi anataka kutembelea magari ya gharama kiasi hiki, maana yake atahitaji kuvaa saa ya gharama kiasi hicho, atahitaji kuvaa viatu vya gharama kiasi hicho, atahitaji kuvaa suti ya gharama kiasi hicho, atahitaji kuvaa vito mikufu, sijui bangili na kadhalika, pete za gharama kiasi hicho. Ofisini kwake pia atahitaji kuwa na mazingira ya ofisi yanayo reflect huo utajiri. Atahitaji kuwa na meza ya gharama, atahitaji kuwa na kompyuta ya gharama, atahitaji kuwa sijui na nini, furniture za gharama, kwa sababu ni lazima mazingira yaendane na huo utajiri ambao na hiyo hadhi ambayo tumemvika. Hii pesa inatoka wapi? Hii pesa inatoka kwenye mfuko wako wewe na mimi. Think about this. Tuna mamilioni ya vijana huko mtaani hawana ajira mpaka leo. Hawana ajira kwa sababu hakuna fedha ya kuwekeza katika miradi ya maendeleo ya vijana. Hakuna fedha za kuwekeza katika kujenga incubators ili kulea vipaji vya vijana, kesho kesho kutwa waweze kujiajiri. Leo shule zetu hazina kabisa vifaa vya michezo. Michezo ambayo inatoa ajira kwa maelfu ya vijana duniani sasa hivi ni anasa Tanzania. Hakuna shule yoyote Tanzania ambayo inaweza ikasimama leo ikasema kwamba ina vifaa vya michezo. Hakuna. Utakuta kuna kauwanja tu kako pale ambako vijana wanaenda kucheza sasi zile mpira wa makaratasi. That's all. Hakuna kitu kingine cha maana. Computer labs hakuna. Laboratories kwenye dunia ya leo ya sayansi na teknolojia, dunia ya AI, hakuna computer labs, hakuna maabara. Vijana wanasoma kwa kukariri kwenye vitabu. Inabidi mwalimu aende darasani achore picha ya kompyuta ili kufundisha watoto kompyuta. Kwa nini? Kwa sababu hakuna computer lab, hakuna devices za kufundisha watoto kompyuta. Leo mwaka 2026. Kwa nini? Kwa sababu pesa za kugharamia mambo yote haya ya maana ndizo zinazotumika kugharamia anasa za viongozi. Hili ni jambo hatari kuliko tunavyowaza. Ni jambo hatari sana. Ni jambo hatari sana ambalo linapaswa kutuamsha wote na kupiga kelele. Think about this. Think about this. Unaweza ukasema kwamba bana tunakuwa petty sana, hata vitu vidogo vidogo. No, hivi sio vitu vidogo vidogo. Rais kuvaa saa ya milioni 120 mkononi sio jambo dogo, haswa kwenye taifa maskini kama Tanzania. Sio jambo dogo hata kidogo. Waziri wa afya kwenye nchi ambayo mpaka leo, juzi tu PEPFAR, ule msaada wa rais wa Marekani wa kugharamia matibabu ya virusi vya ukimwi ulivyositishwa tu, nchi imetikisika, watu hawajui wataenda wapi, watu wanakufa kila siku kwa sababu hawana access ya madawa ya kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Viongozi wao wanatumia fedha nyingi kiasi hiki kuishi maisha ya anasa. Unasikia kiongozi amebeba Jopo la watu kibao kwenye ndege binafsi amewasafirisha, amewapeleka Dubai. Amebeba wasanii kibao kwenye ndege binafsi amewapeleka South Korea. Amebeba sijui wakina nani, sijui ametuma ndege iende sijui wapi. Ni mambo ya ajabu kuliko kawaida kwenye taifa maskini. Yet tunashangilia, tunaona kama vile ni mambo ya maana sana. Hili jambo mimi binafsi linaniumiza sana, linaniumiza sana sana sana, kwa sababu kuna maelfu na maelfu na mamilioni ya watoto ambao wanauawa wakiwa wachanga kabisa, future zao zinadumazwa wakiwa wachanga kabisa kwa sababu ya mambo kama haya.
Nimemsikia Waziri Mkuu wa Tanzania Bwana Mwigulu Nchemba akisema kwamba wahitimu wa vyuo vikuu Tanzania ambao ni wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu almaarufu kama BOOM wanapaswa kurejesha hii pesa, wafanye marejesho, warudishe hii pesa kwa sababu walikopeshwa. Na mimi nakubaliana naye kabisa kwamba wahitimu wanapaswa kurejesha hii pesa kwa sababu ni pesa ya umma na iliwekezwa kama mkopo kwa tumaini kwamba itarejeshwa iwanufaishe na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo inapaswa kurejeshwa. Na kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2023, nakumbuka nilisoma, marejesho ya BOOM ni madogo sana. CAG alisema nadhani kuna trilioni kama 4 ambazo zimekopeshwa, zimeiva, zinapaswa kurejeshwa, lakini watu hawarejeshi. Kwa hiyo nakubaliana na waziri mkuu kwamba pesa inapaswa kurejeshwa. Hata hivyo, nina swali moja la msingi sana kwa huyu bwana anaitwa waziri mkuu. Hawa vijana hawa waliopewa hii mikopo wanairejesha kwa njia gani? Kwa kipato kipi? Nadhani ndio swala la msingi zaidi. Kwa sababu lengo la kupelekwa kwenye vyuo vikuu na kusoma ni ili uweze kuwa resourceful, uweze kugenerate kipato na kupitia hicho kipato ulipe deni. Ndio logic. Lakini mamilioni ya vijana wanaohitimu vyuo vikuu Tanzania na kurudi mtaani hawana ajira. Kuna ripoti moja nilisoma, sikumbuki ilikuwa ni ya mwaka gani, walisema kwamba kwenye kila vijana wanne wanaohitimu kwenye vyuo vikuu Tanzania na kurudi mtaani, watatu hawana ule ujuzi na mahiri zinazohitajika kwenye soko la ajira. Alafu wakati huo huo wanarudi kwenye aina ya uchumi ambao haugenerate fursa za ajira. Kwa hiyo wanarudi kuwa dependents kwa wazazi wao. Sasa swali la msingi ni hili, wanalipaje hii pesa? Kwa sababu ukisoma ripoti ya CAG ananukuu sheria fulani ya his loans board, Higher Education Loans Board, na sheria inasema kwamba unapaswa kuajiriwa na ukishaajiriwa 15% ya kipato chako, kile kipato ghafi, ndio inayotakiwa kutumika kurejesha fedha, kurejesha ili deni la mkopo wa elimu ya juu. Sasa kama sina ajira, hiyo 15% naitoa wapi? Inapatikana kwa njia gani? Kuna mstari waliuongeza kwenye hii sheria wakasema kwamba kama hujaajiriwa basi unapaswa kulipa 100,000 kutoka kwenye pesa yako uliojiajiri. Sasa jiulize, mimi umenichukua sasa hivi ukaenda kunisomesha chuo kikuu kwenye makozi yako hayo unayoyajua wewe. Let's say kwa mfano umenisomesha kwenye makozi ya ualimu, sawa, ambayo ukiangalia kwenye enrollment ya vyuo vikuu Tanzania ndo yanadahili watu kibao, karibu 40% ya udahili vyuo vikuu Tanzania ni walimu. Kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka huu 2026, kwenye miaka 10 kuna vijana zaidi ya 700,000 wamehitimu na madigrii na madiploma ya ualimu, wamejaa huko mtaani. Mwajiri mkuu wa walimu Tanzania ni serikali. Huyu ndo mmiliki wa shule wa 90% ya shule Tanzania, anaitwa serikali, ndo mwajiri mkuu. Huyu mwajiri mkuu pia ndio mtunga sera, ndio anayeamua kozi gani idahili watu gani kwenye vyuo vikuu. Kila kitu ni cha kwake. Now huyu mtunga sera anazalisha wahitimu 700,000 wa ualimu. Alafu wakati huo huo yeye ambaye ndio mwajiri wa walimu anaajiri walimu wasiozidi 8,000 9,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kwenye watu zaidi ya 700,000 waliohitimu na madigrii ya ualimu na kurudi mtaani kwenye kipindi cha miaka 10, Walioajiriwa hawafiki hata 100,000. 600,000 wote wako huko mtaani. Kuna makala moja nilisoma kwenye gazeti la Mwananchi mwaka jana, sijui mwaka juzi, nakumbuka walikuwa wanaelezea namna vijana wanavyohitimu pale UDOM, alafu wanaingia kuendesha bodaboda. Ndo ajira wanaojiajiri nayo. Amepata li degree lake sijui ni la kitu gani la ualimu, sijui special education, na licheti amepewa jana. Jana nimeona chuo kikuu cha Dar es Salaam kinasema kwamba cheti ni cha heshima, kinapaswa kuheshimiwa na kadhalika. Kwa ana licheti lake linamsema kwamba huyu mtu ni graduate wa hiki chuo na kadhalika, lakini haajiriki. Hakuna soko, hatakiwi kwenye soko. Soko linamuona kama mpuzi mwingine tu. Kwa matokeo yake kijana wa watu analazimika kujiajiri kuendesha bodaboda. Alisomea ualimu, white collar job, aliyemsomesha hamwajiri, analazimika kuendesha bodaboda. Alafu wakati huo waziri mkuu anakuambia kwamba anatakiwa alipe lile deni. Sasa unajiuliza analipaje? Kwa hiyo anatakiwa atoe kwenye pesa yake ya kuendesha bodaboda, ndo anatakiwa atoe laki aende akalipe deni. Na kwa nini afanye hivyo? Kuna uhusiano gani kati ya degree yake ya ualimu na udereva wa bodaboda itakuwa mfanya aone kwamba aisee, nalazimika kulipa ile deni? Sijui mnaona uhusiano hivi vitu. Bwana mmoja aliwahi kusema kwamba failure to plan is a plan to fail. Unaposhindwa kuweka mipango inayoeleweka na ukawa na udhati katika kutengeneza fursa za ajira kwa vijana, matokeo yake ndo kama haya. Tuna miradi ya hovyo. Huu mradi wa mikopo ya elimu ya juu ni moja ya miradi ya hovyo kuliko tunavyowaza. Ni ya hovyo kwa sababu ni miradi isiyokuwa na tija. Sawa, unamchukua kijana wa watu huko nyumbani kwao, unamlazimisha mzazi wake kuuza kila kitu alichonacho, wakati mwingine kuuza mpaka mwili wake ili mtoto aende shule. Mtoto anakuja kukaa hapo chuoni miaka mitatu, miaka minne, anafanywa kuwa dependent, hajui kukamua ng'ombe, hajui kulima, hajui kufanya chochote kile ambacho ni manual. Alafu anarudishwa mtaani na degree lake, haajiriki, hajenerate chochote kwenye familia zaidi ya kuongeza mzigo. Alafu wakati huo waziri mkuu anakuambia kwamba mnatakiwa mlipe lile deni mkopo wa elimu ya juu. Unajiuliza, nalipa kwa minsi ipi? Kutoka kwenye kipato kipi? Sisi tunaona hii hali ilivyo. Kwa hiyo bwana, ukweli una tabia ya kuzomea sana. Right? Ukipuuzia mfumo wa elimu, ukaendelea kuuendesha endesha kisiasa siasa, matokeo yake ndo kama haya. Nao tumia mabilioni ya pesa ya kutosha kufadhili elimu, elimu ambayo ni mzigo, haina maana yoyote, haiandai rasilimali watu. Matokeo yake wanarudi mtaani, wanakuwa dependents na hela imepotea, muda pia umepotea, resources nyingi pia zimepotea. Lakini pia kuna opportunity cost, kwa sababu huu muda ambao kijana unamweka chuoni na kumwandaa kuwa dependent ndio muda ambao pengine angeweza kuspend kule shambani na wazazi wake, angalau akawa hata mkulima au akawa hata mfugaji au akawa hata mtu yeyote mwenye skill fulani, mwenye trade fulani ambayo inaweza kumwezesha kuendesha maisha. Matokeo yake tumemfanya amekuwa dependent, tumemfanya amekuwa maskini, na kwa sababu umaskini unapasishwa kutoka kwenye generation moja kwenda generation nyingine, maana yake huyu mtu yuko most likely kurithisha huu umaskini kwa watoto wake na watoto wa watoto wake na kadhalika. Yeah, ndio upumbavu tunaofanya huo. Nina ujumbe mfupi sana kwa wasakatonge wenzangu. Mfupi sana. Ujumbe wangu ni huu: mtawala sio mama yako. Yes. Mtawala sio mama yako. Mtawala doesn't give a fuck about your life. Hajali chochote kuhusu ustawi wako. Anachojali yeye ni maslahi yake. Anachojali yeye ni kuendelea kukutawala. Hicho pekee ndicho anachokijali. Hasa wewe unapoendelea kusifu na kumwabudu na kumwimbia mashairi 24/7, my friend, pole pole sana. Nikukumbushe tu kwamba wakati unatoa hizi sifa, wakati unatoa hizi nyimbo za sifa na kushangilia matendo makuu ya mtukufu mtawala, mtoto wako amekaa chini kwa sababu hana dawati, au dawati moja analigombania na wenzake wanne watano. Mtoto wako hana kitabu pale darasani. Mtoto wako hajawahi kugusa kompyuta kwenye maisha yake, ni anasa.
Wakati wenzake kule China wanacheza na kompyuta muda wote, kule Singapore wanacheza na teknoloji muda wote, mtoto wako hagusi hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu pesa kununulia hivyo vitu, mtawala unayemsifia ameamua kuitumia kununulia wenzake magari ya kifahari. Yes, wake up. Wakati mtoto wako analazimika kunya kwenye choo cha kulenga kule shuleni, tena kitundu kimoja anakigombania na wenzake 100. Tena hicho kitundu chenyewe kimejengwa kwa msaada wa watu wa Canada. Mtawala anatumia billions of money kulipa wasela wake wachache tu pale Dodoma, anaowaita wabunge. Yes, let that sink in. Wakati babako na mamako wanalazimika kufa wakiwa na miaka 50, 60, hawana nafasi ya kuishi zaidi ya hapo kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya kukosekana matibabu, kwa sababu ya umaskini uliokithiri. Mtawala yeye hana tabu. Ndo kwanza ametangaza kujenga jengo la ofisi za chama la bilioni 40 pale Dodoma. Yes, let that sink in. Yes, anafaidishwa tu na upumbavu wako na sifa zako. Anajua hujui unachokitaka. Kwa sababu hiyo anaendelea kukutumia wewe kama vuvuzela kupiga matarumbeta, huku yeye akiishi kwa kodi yako kama Mungu mtu hapa duniani. Yes, wakati wewe hauna ajira, hauna kipato kinachoeleweka, hauna uhakika wa kuendesha maisha ya familia yako, mtawala anatumia mabilioni kukimbiza mwenge. Mtawala anatumia mabilioni kusafiri tu. Leo yuko Dubai, kesho yuko China, kesho yuko sijui South Korea. Anakula bata tu, anatembelea ma V8, anajikatia bima premium, akiumwa anaweza kutibiwa India, anaweza kutibiwa Europe, sijui wapi huko. Hana tabu kwa kodi yako. Kwa nini? Kwa sababu anajua wewe ni mpumbavu, haujui kupigania social contract. Anajua haujui kudai, haujui kudai maslahi yako, haujui kudai ustawi wako. Kwa hiyo anakutumia kama tarumbeta tu kuhalalisha ushenzi wake. Yes. Hatokaa ajali maslahi yako mpaka siku utakapoamka kuyadai, kumuonyesha kwamba unajua nafasi yako katika jamii na unajua upumbavu anaofanya unakuumiza wewe. Hapo ndipo atakapoanza kuwa na nidhamu. Tofauti na hivyo, ataendelea kutumbua maisha sana tu kwa kodi yako. Pesa ipo. Wewe si unaona ilipo bwana? Wewe endelea kutembelea ndala, endelea kuvaa shati limechanika huku. Endelea kufua hiyo suruali mpaka ibadilike rangi kutoka nyeusi kwenda nyeupe. Endelea kuchapwa na umaskini mpaka siku utakapopata akili. Ndicho anachokifanya. Unfortunately, sio mambo mazuri kuyazungumza, lakini ndo uhalisia uliopo. Hajali wewe unaendeshaje maisha. Unaendesha maisha kwa kuuza uchi, unaendesha maisha kwa kuuza figo, unaendesha maisha kwa kufanya sijui biashara gani, unaendesha maisha kwa kuiba, unaendesha maisha sijui kwa kucheza kamari, unaendesha hajali chochote. Yeye anachojali yeye ni maslahi yake tu. Anajali kuendelea kunenepesha akaunti zake huko nje. Anajali kuendelea kuwapa watoto wake maisha mema, maisha ya kimungu na kifahari, maisha ya paradiso hapa duniani. Anajali kupita tu akuone unampungia mkono na kumshangilia na kupeperusha bendera. Ndicho anachojali, hicho tu. Anachowaza yeye mtawala siku zote ni ataendelea vipi kukutawala. Hajali chochote kuhusu maendeleo yako. Hajali. Atafanya ile bare minimum tu ya kuhakikisha kwamba hufi haraka haraka. Una uhalisia? Huo ndio uhalisia. Mtawala sio mama yako. Kumbuka hichi kitu siku zote, mtawala sio mama yako. Nimeona mwaka jana walimu wa Tanzania eti wameenda kumchangia Samia fomu ya kugombea urais. Nikawaonea huruma sana walimu. Walimu, hakuna kada imechapwa na maisha kama walimu Tanzania. Ni maisha ya tabu kuliko kawaida. Nenda kawaangalia walimu kwenye shule nyingi, utaona hali zao. Wanatia huruma na madigrii yao wanatia huruma. Wanaishi maisha yanayonuka umaskini kuliko kawaida. Lakini wao ndio wako mstari wa mbele kuimba sifa na utukufu wa mtawala. Mama akirudi nyumbani hajui maisha yanaendaje. Huyu ana degree, Ni mwajiriwa wa umma, lakini hana means ya kuendesha maisha. Hata kumnunulia mtoto tu pea ya pili ya kiatu hawezi. Kile kimoja kimeshaisha mpaka kimekaa hivi. Yeye mwenyewe kuendesha maisha hawezi, pamoja na madigrii yake. Lakini 24/7 yuko kumshabikia mtawala anayechezea pesa ya umma ambayo ilipaswa kuboresha maisha yake. Mtawala sio mama yako bro. Mtawala sio mama yako hata kidogo. Yes. Yes. Siku tutakapoamka na kulitambua hili, ndio siku tutakapopata ukombozi wa kweli. Mtawala doesn't give a fuck about your life. Uhusiano wa wewe na mtawala ni uhusiano wa kudai, uhusiano wa kudemand mabadiliko, uhusiano wa kudemand accountability, uhusiano wa kudemand nidhamu katika matumizi ya pesa ya umma. Huo ndio uhusiano wako wewe na mtawala. Huo ndio uhusiano unaopaswa kuwepo, sio uhusiano wa kuimbaimba sifa muda wote. Mtawala anakufanya mpumbavu anavyokukeep busy na biashara sijui za Diamond na Alikiba na Harmonize. Yes, kwa sababu unajua hautahangaika na mambo ya msingi ya kudai madawati kwa ajili ya watoto wako, ya kudai madarasa kwa ajili ya watoto wako, ya kudai ustawi wako. Anajua ukiwa busy na huu upumbavu wa kina Alikiba sijui na kina Diamond, upumbavu wa Simba na Yanga, upumbavu sijui wa kina Mwamposa, hautadai, hautapata muda wa kudai mambo ya msingi. Anajua hilo. So anakukeep busy tu muda wote. Mbele ya macho ya mtawala, wewe ni sawa na nzi kwenye chakula. Hataki usogelee chakula chake. Kwa hiyo anatafuta namna yoyote ya kukukeep uko mbali kabisa, usisogelee chakula chake, usilete nzi kwenye chakula chake, usilete bakteria kwenye chakula chake. Anachotaka yeye ni kuendelea kula, kuendelea kukunyonya ili unyonyeke barabara. Ndicho anachowaza mtawala muda wote. Na unamuona kwenye matendo yake. I'm not making up stories. Unamuona kwenye matendo yake. Unamuona kwenye matendo yake. Mtoto wako alipata division 4, they don't give a fuck. Sio mtoto wao. Hajali kwamba issue ni kitabu au issue ni mwalimu au issue ni dawati au issue ni darasa. Hajali. Yeah, anachowaza yeye ni mwakani atanunua gari ipi brand new. They don't give a shit. Wake up. Mtawala sio mama yako. Acha upumbavu wa kumshangilia shangilia na kumuimbia sifa na mapambio kila ukicha. Yes, huo ndo uhalisia. Take it or leave it. Mtawala sio mama yako.
Ipo hivi, tuachane na stori tunazopigiwa na Samia mwenyewe na watendaji wake na vibaraka wake wote, tuziweke pembeni kwanza. Whether ni za ukweli au ni za uongo, tuziweke pembeni kwanza. Ila mimi nataka tujiulize sisi wenyewe, sisi kwa sisi, kwa sababu sisi ndio mashuhuda tunaoweza kusimama na kusema I say hiki kinachosemwa ni cha kweli au sio cha kweli. Now, tuiangalie maisha yetu ambayo tunayaishi sisi wenyewe baina yetu, alafu tujiulize maswali machache tu yafuatayo. Ni wangapi kati yetu tuliokuwa maskini wa kutupwa mwaka 2021 wakati Samia anaingia madarakani, lakini sasa hivi tunaweza kusema I say, kwa mapambano ya huyu mama mimi sio maskini tena? Ni wangapi? Ni wangapi kati yetu ambao mwaka 2021 hatukuwa na uwezo wa kuhudumia familia zetu, kuzipatia mahitaji ya msingi, sehemu ya kulala, chakula, madawa na kadhalika, lakini leo tunaweza kusimama na kusema kwamba I say, kwa mapambano ya huyu mama leo mimi ninaweza kuhudumia familia yangu? Ni wangapi? Ni vijana wangapi kati yetu ambao mwaka 2021 hatukuwa na kipato decent, lakini leo tunaweza kusimama na kusema kwamba I say, kwa mapambano makali ya mama leo mimi nina kipato stable? Ni wangapi? Ni wangapi baina yetu ambao hatukuwa na ajira rasmi mwaka 2021, lakini leo tuna ajira rasmi? Ni wangapi? Yaani kwa ajira rasmi inamaanisha kwamba ajira yenye uhakika. Okay? Ajira yenye uhakika sio ile ambayo unaamka asubuhi hujui unaenda wapi, hujui utaingiza au hautaingiza. Ajira yenye uhakika. Ni wangapi?
Angalia tu maisha yetu ya kawaida kabisa, wala usifikirie mavitu makubwa. Angalia vitu basic kabisa, basic kabisa, zile basic needs za kwetu. Alafu tujiulize ni wangapi kati yetu ambao leo tuna maisha bora zaidi? Ni wangapi? Kwa sababu sisi ndio tunaoweza kutestify na kusema kwamba I say, kwa mapambano ya huyu mama hakika maisha yetu yamebadilika. Isije ikawa ni yale maendeleo ya stori za kina Mwamposa, kwamba kuna mtu aliyewekewa mkono muujiza ukamponya, kiwete akatembea, sijui mgonjwa akafanya nini, alafu ukiulizwa ni mgonjwa yupi unayemfahamu ambaye aliwekewa mkono akatembea, we mwenyewe humjui. Unakuta na wewe ulihadisiwa, unamjua rafiki yako fulani ambaye na yeye anamjua mgonjwa fulani aliyewekewaga mkono akapona, lakini wewe moja kwa moja haumfahamu. Afu huyo rafiki yako na yeye alihadithiwa na yeye hamfahamu. Unakuta wote mnajua kabisa kuna kiwete aliwahi kutembea. Mkiambiwa kiwete yupi unayemfahamu aliwahi kutembea baada ya kuwekewa mkono, haumjui. Ila ulihadithiwa. Na kupitia hiyo hadithi unajua kwamba muujiza wa Mwamposa unafanya kazi. So tusioperate kwa modo hiyo. Tuoperate kwa kuangalia hard evidence. Tujiangalie maisha yetu sisi wenyewe afu tujiulize, je, tuna maisha bora kuliko ilivyokuwa jana? Kama hali ni tofauti, then tujiulize kwa nini tunashangilia upumbavu? Yaani kama maisha yako ni bora leo kuliko yalivyokuwa miaka 5 iliyopita, then una kila sababu ya kushangilia. Usikubali kuungana na watu ambao wanampinga huyu mama, wanamuona anafanya mambo ya kipumbavu. No, usikubali, kwa sababu maisha yako yameboreshwa. Ila kama maisha yako yako vile vile au ni mabovu zaidi, then una kila sababu ya kumpinga. Usikubali kuendeshwa na stori za watu kwamba kuna mtu anamfahamu. Tumia maisha yako wewe kama reference. Maisha ya mwingine hayakuhusu. Tumia maisha yako wewe. Ulikuwaje wakati anaingia madarakani, upoje leo? Wewe ndio ushahidi, hauhitaji ushahidi mwingine wowote ule. Tuachane na hizi siasa za kiini macho kwenye fikra za walalahoi. Tujifunze kuangalia ukweli vile ulivyo, kwa sababu ukweli una tabia ya kujitetea. Ukweli hauhitaji porojo. Kama maisha yako yamebadilika, ni bora zaidi leo, that's the only fact you need. Hauhitaji mambo mengine. Kama ni mabovu, then ni mabovu, hauhitaji porojo nyingine. Kajiangalie kwenye kioo, alafu niambie, je, maisha yako leo ni bora kuliko yalivyokuwa miaka 5 iliyopita? Kile ambacho ulishindwa kukifanya miaka 5 iliyopita, una uwezo wa kukifanya leo? Kama watoto wako walikuwa hawana uhakika wa kwenda chooni miaka 5 iliyopita, leo wana uhakika wa kwenda chooni? Wana uhakika wa kula? Wana uhakika wa kuishi? Mke wako ana uhakika wa kujifungua? Watoto wako wana future? Wana uwezo wa kukaa chini na kusema kwamba aisee, kwa provisions zinazotolewa na baba yangu na mama yangu, nina uwezo wa kudream na kusema kwamba siku moja na mimi nitakuwa mtu fulani. Wana hiyo nafasi? Kama hawana hiyo nafasi, bro, unashangilia upumbavu. Kama maisha yako bado yanategemea betting, bado yanategemea usakatonge, bado yanategemea kufanya biashara ya ukahaba ili maisha yaende, unashangilia upumbavu. Okay? Nyerere aliwahi kusema hauwezi kuwa maskini alafu ukajifanya wewe ni conservative. Never. Maskini anataka mabadiliko, anapambana kudai mabadiliko ili abadilishe maisha yake. Ni mpumbavu tu ndio anayeshangilia ujinga wakati maisha yake yako vile vile kila siku. Muangalie huyo jamaa kwenye kioo alafu muulize, leo maisha yako ni bora kuliko yalivyokuwa jana? If not, then you know what to do. Fight. Jana kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi au Mei Mosi, Rais Samia alizungumza kitu kimoja muhimu sana.
Sasa sitaki kumwekea maneno mdomoni, msikilize vizuri taratibu, alafu baada ya hapo tutazungumza. Msikilize vizuri.
Kama alivyosema Rais wa TUCTA kwamba mwaka huu katika kikao chetu hawakuja na madai mapya, na hawakuja na madai mapya, wao wenyewe walikuja na kauli ya kunipa pole, kunipa pole kwamba tumetoka kwenye uchaguzi na uchaguzi ule tumeugharamia wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo tumetumia kiasi kikubwa cha fedha ambazo tulikuwa tukikusanya huko nyuma.
Alichokisema Rais Samia hapa kinahusu ile hoja ya opportunity cost. Kinatukumbusha kwamba tulikubaliana kwa pamoja, sawa, tulikubaliana kwa pamoja tusitishe miradi yote ya maendeleo yenye tija katika ustawi wetu, na badala yake tuchannel fedha trilioni 1 kugharamia hicho kinachoitwa uchaguzi. Na matokeo yake ndio kama haya yanayoyasema. Hakuna uwezekano wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi kwa sababu collectively tulikubaliana trilioni 1 itumike kugharamia kile kinachoitwa uchaguzi. Yes, kwenye kila shilingi inayotumika kuna opportunity cost. Unapotumia shilingi 1 kugharamia A, umeamua kuto kutumia shilingi 1 hiyo kugharamia B, na utakutwa na matokeo. Hiyo leo ukienda pale shuleni ukakuta mtoto wako amekaa chini, hana dawati, tundu moja la choo anapigania na wenzake 100, darasa limejaa, mwalimu ni mmoja tu, hakuna hata mahali pa kupita, hana hata kitabu cha kusomea. Jiangalie, ujizomee, ujiambie, mtoto wangu anasoma kwenye mazingira ya tabu na mateso kiasi hiki kwa sababu nilikubali trilioni 1 ya kodi yangu itumike kugharamia ule upumbavu unaoitwa uchaguzi badala ya kuboresha mazingira ya elimu ya mtoto wangu. Yes, huo ndo ukweli. Leo ukienda hospitali ukaona mke wako anazaa, anajifungua kwa tabu na mateso, maisha yake yako rehani, kitoto hakina uhakika kama kitakuwa au kitakufa. Jiangalie, ujizomee, ujiambie, mke wangu anapitia tabu na mateso kiasi hiki kwa sababu mimi nilikubali trilioni 1 itumike kugharamia kile kinachoitwa uchaguzi badala ya kuboresha miundombinu ya afya ambayo ingeweza kutengeneza mazingira mazuri ya mke wangu kujifungua. Yes, jiangalie, ujiambie ukweli. Ukiona unazurura huko mtaani, hauna kipato, kuanzia asubuhi mpaka jioni unazunguka zunguka tu, hata uelewi kesho itakuwaje. Watoto hawana uhakika wa kujisaidia, hawana uhakika wa kwenda chooni kwa sababu haujui kama utaweza kuwanunulia chakula au la. Jiangalie, ujiambie, hili ni kosa langu mimi, kwa sababu mwaka jana nimeruhusu serikali itumie trilioni 1 ya kodi yangu kugharamia kile kinachoitwa uchaguzi badala kutengeneza mazingira ya mimi kupata ajira na kuweza kuprovide kwa ajili ya familia yangu. Yes, jiangalie, ujizomee, kwa sababu hilo ni kosa lako. Hii ndio inaitwa collective responsibility. Tulimkodolea macho Samia, tukamwacha akatumia trilioni 1 kugharamia kile kinachoitwa uchaguzi. Sasa hivi tunaishi consequences zake, na huu ni mwanzo tu, na huu ni mwanzo tu. Ukipanda daladala ukaona umejibana, barabara ni ya buruka buruka, eleweki, unafika nyumbani umechoka, viungo vinauma, tabu na mateso, jiangalie, ujizomee, useme yes, hii ndio gharama ninayolipa baada ya kukubali Samia atumie trilioni 1 ya kodi yangu kugharamia kile anachokiita ni uchaguzi badala ya kuboresha miundombinu ya usafirishaji. Ni kosa lako wewe hapo. Ni ukweli mchungu, hatutaki kuusikia. Tutaubadilisha na kupakapaka wanja na kumgeuza nguruwe awe ng'ombe, lakini atabaki kuwa nguruwe tu. Ndio ukweli unaouma. Kila maumivu unayoyapitia kutokana na hali mbaya ya maisha iliyopo, unayapitia kwa sababu ulikubali serikali ya mtukufu Samia itumie trilioni 1 kufanya ule upumbavu anaouita uchaguzi, wakati wewe uko unakodolea macho. Yes, inaitwa price of folly. Ni gharama
Ya ujinga, ni gharama ya complicity, ni gharama ya kufumbia macho, ni gharama ya kukawaidisha, ni gharama ya kufunika kombe mwanaharamu apite. Ndiyo gharama tunayolipa, na kila mmoja wetu atailipa kwa namna yake. Kila mmoja wetu atailipa hii gharama, kwa sababu matokeo tunayaishi sisi wote. Yes. Yes, ukimwangalia mtoto wako anaumwa, hauna means ya kumpeleka hospitali, anakaa mpaka anakata roho kwa sababu hauna namna ya kumsaidia. Ukumbuke kwamba umechangia kifo cha mtoto wako, umechangia kifo cha mpendwa wako, umechangia kifo cha mzazi wako, umechangia mateso yanayoonekana kwa sababu ulikubali Samia atumie trilioni 1 kugharamia ule upumbavu anaoita uchaguzi badala ya kuboresha maisha yako. Shame on us, kwa lugha nyingine. Bye bye. Kwa hiyo wazee, ndani ya siku 153 tu tume imefanikiwa kukutana na kuwahoji watu zaidi ya 6,800, ikafanikiwa kukusanya dodoso zaidi ya 4,000, ikafanikiwa kukusanya picha na videos kwa mamia kwenye mtandao. Lakini kama itoshi, ikafanikiwa kukaa chini na kuchakata data zote hizi. Alafu kama haitoshi, ikapata pia muda wa kuandika ripoti baada ya kuchakata data, ripoti ya mapages kibao na kuileta kwa mtukufu. Alafu kama coincidence, ikafanikiwa kupata hitimisho lile lile ambalo alilisema mtukufu rais mwanzo kabisa. Wamelipwa. Ni magaidi. Wanachochewa na mabeberu. Anyway, ila mimi nachojua ni kimoja tu bwana. Watanzania sio wapumbavu kiasi hiki. I don't think so. Sio wapumbavu kiasi hiki. Tunaweza kuwa wapumbavu kweli, lakini sio wa kiasi hichi bwana. Serious? Kweli? Haiwezekani. Anyway, ngoja tuone hizi mbio zitaenda mpaka wapi. Uzuri hakunaga marefu yasiyokuwa na ncha. Let's see.